Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na Ally Kamwe, msemaji wa Yanga. Na moja ya issue ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu wawili hawa, kuwa Hamisa Mobetto amezama kwenye penzi zito na Ally Kamwe. Hii imekuwa ikizungumziwa chini kwa chini na watu wengi wakijaji kwa kila ambacho Hamisa Mobetto alikuwa anakifanya. Alikuwa akimposti sana Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Alikuwa anaposti picha za Ally Kamwe sana na akiambatanisha na nyimbo za mapenzi. Moja ya issue ambayo ilikuwa inazungumziwa chini kwa chini, lakini sasa hivi imekuwa official baada tu ya rafiki kipenzi wa Ally Kamwe kuja kuthibitisha hilo kwa kuweza kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti yake safi kabisa, jambo ambalo limeibua maswali mengi na wambea na wadaku mbalimbali wamekuja wakaendelea kulizungumzia issue hii. Lakini rafiki kipenzi alikuja akaandika kwamba Flava ambaye wanafanya kazi pamoja pale Yanga alikuja akaposti picha yake akasema kwamba shemeji yake na Hamisa, shemeji yake na Hamisa Mobetto. Moja ya issue ambayo imezungumziwa sana, wadau mbalimbali wameandika komenti zao nyingi sana, na sisi tumependa hebu acha tupitie komenti hizo baada tu ya Hamisa Mobetto kuzama kwenye penzi zito na Ally Kamwe. Wananchi sijui wanasemaje kuhusu shemeji yao huyu mpya. Huyu hapa mdau alikuja akaandika moja ya komenti yake safi kabisa akisema kwamba huyu naye kakosa mwanaume mpaka kaenda kwa huyu mwenye kichwa kikubwa mwili mdogo, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kalivyo kadogo sasa jamani, naye akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa huyu kijana akieleweka mkamate kwa nguvu, muishi naye sasa hivi umri unaenda, hata kama mtagawana upendo uliopo kwako na kwake, it is time to set standard. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba yani sasa hivi msimu wa mapenzi kila sehemu kapu. Haya, kapu langu liko wapi na mimi? Akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Mobetto ametumwa na Mo aje atuharibie semaji wetu. Hamisa Mobetto ametumwa na Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba, kuwa akawavurugie msemaji wao. Wananchi hao ndo wanazungumza hayo. Lakini huyu hapa alikuja akaguna tu akasema akapita zake akaenda zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumwache kwanza apate utamu kisha tutamwambia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila nyie kila kipande kinaimbwa mdangaji malaya, kwani inawahusu nini? Kumbe ndo hivi ulimwimbia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu kafanana na yule mtoto wake jamani. Lakini huyu akaja akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema mwacheni azame tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni tu ukweli, kama ana UTI ajiandae kwa power safe. Oh. Ally Kamwe, wananchi wanakwambia kwamba wakwambie tu ukweli kuwa Hamisa Mobetto ana UTI sugu, kwa hiyo jiandae kwa power safe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumwache akamuliwe tu hela twa Yanga, akaweka emoji za kucheka wakati Manara anatupa topiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni tu, akizama ataelewa, akishindwa ataomba msaada kwa waliopita, akaweka emoji za kucheka. Mapenzi ya wasanii ni kama kubadili aina ya chakula tu. Oh, mapenzi ya wasanii ni kama kubadili aina ya chakula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania hatuna jema, mbona Whozu na yeye amezama ameloa.
Au kwa sababu ni Hamisa Mobetto anadeti na Makonde? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vipi Likilozee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutafute kufa tu, kutafuta kufa tu, afya yenyewe hana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumwacheni tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yetu macho, huyu naye anambemenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenifurahisha sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alikuwa amechunda, alikuwa amechuja, ameamua tafuta Serengeti Boy ili aweze kumrudisha mjini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kuzama kwio huko jamani, ni kweli huenda inawezekana kwa sababu kila mara amekuwa akimposti sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumwambie ukweli au tumwache kwanza azame mazima. Tumwambie ukweli au tumwache kwanza azame mazima. Kila mmoja amekuwa akiongelea issue hii, kila mmoja amekuwa akizungumza kuhusiana na issue hii ya Ally Kamwe na Hamisa Mobetto kuzama kwenye penzi zito. Hebu andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.